Katika masuala mbalimbali huko kutafuta dawa. Naomba sasa tuzungumze kwa hii hali ambayo imempata mwanao ya kuweza kuparalyze upande mmoja, kwa sababu ameweza kuolewa na mume ambaye alikuwa ni mume wa mtu. Japokuwa unakataa, lakini uhalisia utabaki kuwa uhalisia. Wale waganga ambao ulikuwa nao unatarajia wanaweza kukusaidia vipi katika hili?
Watanisaidia kwa sababu hii ni yeye Salama tu kutokujua alivyoamka. Ina maana hichi kitu, hii dawa ilimwagwa mlangoni.
Imwagwa mlangoni.
Hii ni dawa kairuka.
Sasa wewe umejuaje?
Na kama sio kumwagwa basi ilipakwa kwenye kibambazi cha nini?
Cha ukuta.
Cha nani, yani kwenye nini, kwenye inahitaji zile mbao mbili za kwenye mlango.
Frame.
Ile frame sijui ilipakwa. Kwa hiyo alivyoamka alipita akagusa lile eneo. Mimi sinajua.
Lile eneo.
Hii si michezo tu. Hii michezo
Kwa hiyo ni issue ambazo wanazifanya watu.
wanazifanya sana au washirikina. Kwa hiyo hii ni michezo. Ndio maana nakwambia hii inaisha.
Okay, na hii hali sasa ya kuweza kuparalyze tuitarajie kwamba inaweza ikaendelea kwa mwanao au una uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kuitoa?
Yaani ina maana hapa ninapokuambia mnanichelewesha, mimi nataka niwahi nikamwangalizie dawa huyu.
Nataka uwahi ukamwangalizie.
Ina maana huyu ndo kasharudi nyumbani kwanza mpaka akae sawa. Hawezi kwenda kukaa kwake hivi upande mmoja haufanyi kazi.
Okay.
Sababu hapo ndugu zake wapo wanaendelea kumwangalia, mimi nataka nitoke.
Kwamba ndugu zake wataendelea kumwangalia na wewe unataka kutoka. Na ilikuwa alipiwe mahali na mume wake anamkuta katika hali hii. Vipi, amekupigia labda kuweza kugailisha hilo tukio au hamjawasiliana au mmewasiliana?
Kwa kweli sijawasiliana naye, miliali yeye kafika, tutayajua yote.
Tajua yote.
Kwa sababu saa hizi labda mume wake anaenda kazini kwanza.
Unajua mimi nashindwa kuelewa haya mambo kwa nini yatokee siku yenyewe ya tukio, yaani siku ambapo
Ina maana yani wale wakina Hadija walikuwa wanasubiri hili ili wamdhalilishe mwanangu. Ila mimi kwa upande wangu nasema hawajafanikiwa kwa chochote kwa sababu mama yake ninajielewa.
Mamake unajielewa. Tunamwona amelala hapa. Tunaaminije sasa kama kweli ameparalyze kabisa huo upande?
Huu ameparalyze, yani huku kote hakuna ushirikiano. Ina maana hapa ndani ninapofanya hivi hakuna kitu chochote kinachoendelea kwenye mwili wake.
Naona hata ashtuki yani.
Yaani hana ajui chochote hapa.
Hata ashtuki.
Kama yani anaona kama tu ni yani anaona kawaida tu.
Ambapo unaweza ukachoma moto kabisa na asihisi chochote.
Hata umchome na sindano asituki afanye nini? Kuna kufanya kazi ni upande ule alioulalia, wewe ndo ameulalia kiurahisi. Ina maana huu wote hauna kitu. Na hii ni michezo tu. Ndio maana namwambia kwa mlangoni kwake. Tatizo huyu naye ni mjeuli, kuna kinga nayo, ukimwambia lala nayo vaa, anaona kama unamvalisha uchawi. Anaona kama mama anapenda ushirikina. Lakini kuna vitu vingine sio vya kudharau. Na maana angekuwa ameivaa huyu, saizi ya mambo yote yasinge nanilia Hadija angefeli.
Sema haya mambo mama yangu bwana, naye anahitaji ujasiri kidogo. Binti mzuri kama huyu alafu uanze kumvalisha mailizi, sio poa.
Hata kwa usiku tu unavaa, si vitu ambavyo vinakukinga. Sasa wewe kama angekuwa amevaa usiku, labda asubuhi katoka kwenda uani, ina maana angepita pale mlangoni kisingetokea chochote.
Lakini
Yaani ile unaweza usizurule nayo, labda wabibi kama sisi.
lakini
Lakini mtoto kama huyu ana uwezo kaivaa mchana, na usizanie pia wengine wanavovaa macheni masilva marefu ukajua yale yote macheni mwanzo mwisho. Cheni inaweza ikawa huku ndani yake ilizi. Si unaelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
I say. Sawa. Hili limekwisha kutokea na haina budi sasa kumkubali tu ambaye amekwisha kulifanya. Endapo utagundua kama aliyofanya hivyo ni Mama Hadija au Hadija, kwa sababu sisi tunakadiria, si ndio hivyo? Endapo ukigundua sasa aliyofanya hivi ni Mama Hadija au Hadija, mmojawapo kati ya hao au wote kwa pamoja, utafanyaje?
Itajulikana baba, sitaki kuongea. Ndio maana naambia mnanichelewesha, niacheni niende. Hapa kichwa changu yani ubongo una fomati.
Lakini
Ndio maana hata unaponiuliza maswali kama kuna saa mwili wangu unaingia na kutoka. Yaani nipo hapa mwili wangu kiwiliwili kipo kwa huyo mganga huko sasa hivi.
na kuona kuna muda unakuja unatoka, unakuja unatoka.
Sina mudi kabisa. Siwezi kuwa na amani kwa design hii.
Unajua kinachoni
Na afu na mbaya zaidi sio kwamba unapofanya vivyo mlogo huu, sio kwamba umelogwa na mtu baki. Yaani sio kwamba mtu alomloga umjui, yaani ina maana mtu alomloga mimi ananijia mpaka usoni. Yaani kile kijiuso cha Hadija kinanijia.
Na unamjua kabisa.
Hapa ninavyokaa nakiona kile kijisura chake kiko pale kwenye ukuta.
Kitu kingine unajua ambacho kinaniacha hoi ni kwamba matukio ambayo yanafanyika katika hii familia yanamkuta mwanao tu, hajawahi kumkuta mtu mwingine katika hii familia.
Pigwa tukio moja likamkuta Salama.
Ndio maana nikakwambiaje, Salama ujeuri wake wa kuvaa zile kinga, yeye kujikuta sister du mno ndio kinachomkosti.
Sasa hivi limekuja Salama.
Mimi unavyoona ninavyolala usiku uli ilizi langu liko hapo. Nikiamka asubuhi kama hivi na istiri ndani.
Unajiwekea ndani fresh imetulia.
Ehe. Nikisharudi niko nyumba mazingira ya nyumbani. Naamua tu sasa niko nyumbani, nalivaa. Kwa sababu mbaya hujui muda na saa nao kufuata.
Sasa ukigundua hivyo, kwa nini usibadilishe style? Maana wengine wananywesha kabisa mpaka uchawi watoto zao, yani kwamba bwana, kama wewe unashindwa kutembea nao na kunywesha kabisa ili anytime.
Baya kujosha na ilizi. So nzuri, ukitaka kufa kitu gani mpaka uje utapishwe leo na umpate mjuaji wa kutapisha. Wewe kuna vibabu vingine mpaka vinatolewa nje, kazi yao kuanikwa na kurudishwa ndani, unafikiri kwa sababu gani? Kameza ilizi. Sasa ile ilizi mpaka ije itoke, ina maana hizo mpaka tena utafute mtu tena amtapishe ndo afe. Sasa hivi vitu mpaka Mungu kashataka kukuchukua, wewe umebaki tu housing. Unatakiwa kufa ila wewe ile ilizi ndio inakupa pumzi. Wewe unaona haya mambo ni mazuri. Sio mazuri. Ndio maana huwezi kummezesha mwanao.
Sio poa sana. Moja kati ya mambo ya mwisho mwisho kuweza kuyazungumza sasa hivi. Ninakumbuka kipindi kile waganga karibu wote wamegombana nao. Kuna yule mwingine ulikwenda ukamfanyia timbwili ukabeba na vitu vyake. Na ukujua ndio hiyo anayesema usitukane mamba kabla hujavuka mto.
Sasa yule mimi yule mbona mweupe tu ana maajabu yoyote. Mimi waganga kila siku kwangu wanazaliwa wapi?
Kwa unayo wengine yani ambao una uhakika kabisa tukio litakuwa poa kabisa.
Wa kutosha. Yaani kibosi.
Okay. Salama. Tunapoelekea mwishoni mwishoni sasa hivi. Wewe umejipangaje kwa ajili ya kukabiliana na hilo tatizo?
Mimi namuomba tu Mungu, naomba Mungu anisaidie na mama yangu naye ahangaike anaopajua, ili nipone nipate afya yangu irudi.
Mamako ndo hataki sasa mambo hayo. Yeye anataka mambo ya kanisani kanisani hayataki hayo, anataka mambo ya kishirikina.
Mimi namsikiliza yeye.
Kwa kila kitu namsikiliza. Na mama amekwambia kuna ilizi alikupa, kwa nini sasa ulikuwa uitumii mpaka anakukuta hayo?
Nimejisahau, naomba tu anisamehe, nilijisahau kabisa.
Okay, sawa. Uko tayari kumwacha Juma sasa maana baada ya kuweza kutokea hilo?
Sasa namwachaje?
Yaani bado umepigwa tukio afu bado unaleta jeuri.
Hey,
Alijakukolea au sio?
hamna.
Okay, hebu zungumza neno moja la mwisho sasa hivi tunapotaka kumaliza hapa. Ongea neno moja la mwisho.
Mimi neno tu naliongea kwamba kama kweli ndio amenifanyia au hicho kitu sio kizuri, afu masuala ya kutafutana sio mazuri. Usipende kumfanyia mtu kitu, kesho na kesho kutwa kinaweza kikarudia wao, yani
Yeah. Ila na wewe acha mume wa mtu.
hata simwachi.
Acha.
Unaanzaje kumwacha? Ndio anakufa naye.
Mama Salama, hebu tupe neno moja la mwisho.
Mimi bwana, neno langu mimi sio hata la hili la bifu tu.
La bifu.
Hadija umelinunua sasa, hili safari hii utanijua vizuri.
Ata bananga.
Yaani ndio kama kuyabanaka ushabanaka.
Ase. Basi huyo ndio mamake na Salama, na jambo moja ambalo limeweza kutokea katika familia hii ni mwanae kuweza kuparalyze. Yaani ameparalyze upande mzima mpaka katika maeneo yale ambayo mume wake angeyahitaji basi tayari yamekwisha kuparalyze. Hivyo ni kwamba uendelee kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, usahau kusubscribe, like, share na kuturn on notifications. See you the next time.